Nimeamua kukuletea mke wangu. Mke wangu ni huyo hapa. Mbona kama namfahamu huyu? Hii sura si ngeni hii.
Ila kweli hii sura mimi mwenyewe sio ngeni, kama nishawahi kuitafuta. We baba, mbona unataka kunigombanisha na mme wangu tena? Ushawahi kuniona wapi mimi?
Ndo najaribu kuvuta fikra na kumbukumbu kama nitakumbuka, lakini hii sura si ngeni kabisa we mama. Tulishawahi kukutana mara moja wewe, na si mara moja, mara mbili, mara tatu.
Usiseme hivyo Zumbe. Unajua wewe ni mke wangu wa ndoa.
Hebu tulia Dr. Sengo, ndiyo najua ni mke wako wa ndoa, lakini haya mavazi nayo vipi? Mbona kavaa kama changudoa?
Zumbe, unajua mambo mengine si ya kuquestion bwana, eh? Zumbe, tufanye biashara tumalize.
Mke wangu nimekaa naye nyumbani, nimemweleza kila kitu ambacho nakuja kukifanya huku. Nimemwambia kabisa kwamba kule unakwenda kucheza michezo mibaya. Sasa asingekuja huku kavaa ushungi, kavaa baibui, lazima avae kwa design fulani ambayo ni impressive, eh? Na ndio maana nimemvisha hizo nguo ili mradi tu akija hapa kuvutie zaidi. Sasa wewe tena unauliza kwa nini kavaa kichangudoa? Changudoa vipi tena mwenzangu? Eh? Mimi nimejitolea ujue. Ni wanaume wachache ambao wanaweza kufanya ukatili wa namna hii. Okay, sawa, potelea pwete, nimekuelewa Sengo. Hilo si tatizo. Na hii rangi nayo vipi? Maana mie tangu nzaliwe sijawahi kuona mtu mwenye rangi ya kijivu kama hii. Sijui kijivu hiki, sijui rangi gani. Mbona hii rangi tena vipi, kulikoni? Bika cha mke wangu, mwelezee kuhusu hiyo rangi. Mimi nashindwa kueleza kwa mapana na marefu. Wewe ndio utakuwa na ufafanuzi zaidi. Unaweza kumweleza hiyo rangi ni rangi ya nini na imekuwaje umekuwa nayo wewe?
Babangu kipenzi Zumbe, hii rangi unayoiona hapa ni kwa sababu ya skin care. Mimi huwa naogea mafuta, naogea asali. Kwa hiyo hizo skin care ninazozifanya kila siku ndo zinanifanya hii rangi inabadilika, na itakuwa inabadilika kila baada ya siku mbili tatu, inakaa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu, wala lisikupe shida, usiogope.
Kama naogea maziwa basi siachi. Hizi za kishua hizi. Sasa sikiliza bwana Dr. Sengo, niachie ukumbi, nishakubali hii hali. Nitaitandika hivi hivi. Kwanza nilikuwa sijawahi kuitafuna yenye rangi ya ukwaju. Leo ndo mara yangu ya kwanza, siwezi kuiacha. Okay, sawa mzee wangu. Mimi nilikuwa naona sasa uniwekee hela yangu kabisa. Ili nikiwaacha mkifanya mambo yenu mfanye kwa uhuru. Sawa, nipatie lipa namba nikuwekee pesa haraka uondoke bana.
Afande, mimi naomba mnijibu kitu kimoja. Maana mimi nimekuja kuripoti tatizo, mume wangu kapotea siku ya 4 hii hajarudi nyumbani. Nyie mnakuja kuniletea sijui pigo za Mswati. Sasa Mswati huyo alikuwa babu yake na hakuwa na wake wengi sijui nini kama mnavyosema. Mswati alikuwa ni baba tu, ni mchungaji wa kanisa tena. Alikuwa na makanisa kibao, alikuwa anamiliki shule, hata mme wangu pia anamiliki shule yake, ni mwalimu, ni kiongozi, ni mtu mwema kabisa, hajawahi kuwa malaya yule baba. Sasa nyie mnakuja mnaniletea tena pigo sijui atakuwa amefungiwa na kafungiwa na nani wakati mume wangu kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa nyie mniambie kama mtanisaidia kumtafuta au nichukue hatua nyingine za kisheria. Huyu mama aongea sana mkuu. Tumwambie achukue hatua nyingine za kisheria ama vipi?
Hakuna, hana sehemu nyingine ya kwenda huyu mama. Itabidi tuvae njuga tu tumsaidie. Tumtafute huyo jamaa, mimi najua tu, yani kivyo vyote vile. Hawezi kupotea kirahisi mtu mzima bwana. Hawezi kupotea kirahisi hivyo. Atakuwa amefungiwa ndani na mchepuko. Itabidi tumtafute kila kona na kitu tukimpata, kama ni mazingira hayo ya mchepuko tukimpata kwa kweli itabidi watulipe hela. Si hatuwezi kufanya kazi za kipuuzi hivyo. Hatuwezi hata siku moja. Kwa hiyo tutamtafuta na kama tutampata katika mazingira ya kufungiwa ndani na mwanamke basi tutalipwa.
Mama, nadhani umeelewa, umemuelewa mkuu alivyosema. Kamanda akasema kwamba tutavaa njuga hilo swala, tutamtafuta mumeo popote alipo. Tutamtafuta popote alipo, lakini kama tutamkuta katika mazingira ya kufungiwa ndani na mchepuko, basi mwatulipa pesa, kwa sababu haiwezekani sie tufanye kazi ya kuvulundula watu katika machimbo ya wanawake. Tukimpata katika mazingira hayo basi lazima mtulipe. Jamani, mimi niko tayari kuwalipa. Ninachokitaka mimi ni mume wangu tu arudi nyumbani, kwa sababu nishakuwa na mashaka asije akafanywa kitu kibaya huko, akadhurika, akafa, akaniachia familia mimi. Jamani, nitashindwa jinsi ya kuwaeleza ndugu zake. Nimekabidhiwa yule mwanaume na familia yake, nimeambiwa nimlinde, nimtunze, anapendwa yule baba yule. Jamani, naombeni mumtafute kwa gharama zozote zile, mimi nitalipa.
Aisee Kwicho, tufanye hii kazi tuchukue hizi hela za bure.
Watulipa shingapi mama? Labda kama tutafanikisha kumpata mumeo, watulipa shingapi? Yaani kulingana na mapenzi na thamani ya yule baba jinsi ninavyompenda, kwa kweli kama atapatikana kwa wakati, mimi kwa kweli nitawapa milioni 5 cash.
Afande Kwicho? Yes, afande.
Ingia msako wa nyumba kwa nyumba, atafutwa yule jamaa kila kona ya mtaa. Tena nikupe triki. Anza kuingia kwenye nyumba ambazo wanakaa masingomaza na watoto wa 2000. Mtafute yule baba kila kona ya mtaa, nakwambia nyumba kwa nyumba. Tumeelewana?
Sawa mkuu, nitaifanya hiyo kazi kishundu kwa kishundu, nyumba kwa nyumba, hadi nihakikishe wewe bwana tunampata.
Mke wangu lazima atakuwa anafanya jitihada za kunitafuta. And I feel like kama siku akiwa amenipata nikiwa katika hii hali, bado sijarudi kwenye hali yangu ya kawaida, maswali yatakuwa ni mengi sana na nitajibu. Sijui nitajibu nini kwa kweli. Nitashindwa cha kumjibu. Yani najuta, yani nisingekuja kabisa kwa huyu mama. Yani kwa nini tu kwa nilijinasibu nikaja kwa Bikachala? Kwani ana mchongo gani na mimi huyu mama? Yani I don't have idea. Nifanye nini sasa? Nitafanya nini Guram? Nifanye nini? Na nitakufa na njaa humu ndani kwa sababu limama lenyewe limeshanitelekeza humu ndani. Kaondoka toka alivyoondoka jana hajarudi.
Hapa sebleni hayupo. Hapa Tumwangalie chumbani.
Hawa nao hawakati tamaa.
Huku chumbani.
Eh?
Tuangalie chumbani.
Yesu wangu mimi jamani.
Mlango wa chumbani nao umefungwa ngingingi.
Hawakati tamaa. Yaani kweli mmemtafuta mtu sebuleni hamjampata.
Chumbani.
Sasa simwache hadi mumtafute, kwani mimi wanandai? Jamani, jamani, jamani. Wanakuja chumbani hapa.
Kani.
Hawa wanakuja chumbani hawa.
Kizembe hii.
Oh my God. Mungu wangu mimi leo nadhalilika leo.
Huku chumbani. Tuangalie chumbani.
Leo nadhalilika leo.
Mlango wa chumbani nao umefungwa ngingingi.
Mi wananiuzi kwa kweli. Ni bora wangekata tamaa na kurudi kwao makwao. Mimi ni mzima mimi jamani ni mzima mimi. Ila tu niko katika hali ya kudhalilika jamani.
Kani.
Mnataka kunidhalilisha jamani.
Kizembe hii.
Najuta kiboko ya wachawi. Najuta. Ni kitu gani kimeninasibu? Na hali hii jamani, hata sasa nitaiambia nini jamii? Nitawaambia nini? Nilikuwa nasaidia watu wenye matatizo. Leo hii mimi mwenyewe nina matatizo, nashindwa kujisaidia. Yaani kujisaidia nilikoweza ni kwenda chooni tu na kunya basi na kukojoa. Ona wanaingia, wanavunja mlango. Wanaingia.
Watakuja chumbani. Kuna nini tena? Eti bosi wangu, manager, daktari, Dr. Sengo, kuna nini huko kimetokea? Hizo kelele zote ni za nini Dr. Sengo? Kuna nini? Yule baba kazidiwa. Eh? Sasa ni kitu gani hicho jamani?
Ushanti ya laana we mama we. Ushanti ya laana.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.